Hey, leo nakuletea jinsi Rihanna alivyotoka kwenye umaskini mpaka kuwa bilionea. Robyn Rihanna Fenty anayefahamika duniani kama Rihanna ni mmoja wa wanawake mashuhuri zaidi duniani leo, lakini watu wengi hawajui jinsi alivyopitia mateso, umasikini na hofu kabla ya kuwa bilionea. Alizaliwa mwaka 1988 kwenye kisiwa kidogo cha Barbados. Familia yao ilikuwa ya hali ya chini, ikikumbwa na matatizo ya kifamilia kila siku. Baba yake alikuwa mraibu wa dawa za kulevya na pombe, jambo lililomchochea Rihanna kuwa na msongo wa mawazo tangu akiwa mtoto. Mara nyingi alilazimika kujificha asishuhudie ugomvi wa wazazi au kukosa chakula. Licha ya hayo, aliendelea kuwa na ndoto kuwa mwimbaji wa kimataifa. Alianza kuimba akiwa darasani, nyumbani na kwenye matukio ya kijamii. Hakuwa na studio, hakuwa na vifaa wala msaada wa kifedha, lakini alikuwa na kitu kimoja, shauku kubwa ya kubadili maisha yake. Kwa msaada wa rafiki wa familia, alipata fursa ya kurekodi demo iliyomfikisha Marekani, ambako alikutana na Jay-Z. Wimbo wake wa kwanza, Pon de Replay, ulipopigwa kwenye redio, ulimuingiza moja kwa moja kwenye ramani ya muziki ya wasanii wa dunia. Lakini hiyo haikuwa mwisho wa safari, ilikuwa mwanzo wa mtihani mkubwa wa maisha. Katika tasnia ya muziki kuna ushindani mkali, unyonyaji na matarajio yasiyoisha. Rihanna alilazimika kujifunza kujiendesha kifedha mapema sana. Aligundua kuwa kipaji chake ni cha muda, lakini kama hatakuwa na nidhamu ya kifedha angeishia kama wasanii wengine waliopata umaarufu halafu wakafilisika. Badala ya kutumia mamilioni kwa anasa, Rihanna alianza kuwekeza mapato yake. Alianzisha chapa ya mavazi, urembo na vipodozi, ikiwemo Fenty Beauty, chapa ambayo haikuangazia uzuri tu, bali kuitambua thamani ya kila mwanamke, awe mweusi, mweupe au mwenye maumbile tofauti. Leo hii Rihanna ni miongoni mwa wanawake wachache weusi waliowahi kuwa bilionea kwa jasho lake mwenyewe. Mafanikio yake si tu katika muziki, bali katika biashara na uongozi. Anaendelea kuwa sauti ya wanawake duniani kote, si kwa kuimba tu, bali kwa kuonyesha kwa vitendo kuwa inawezekana kutoka mbali na kufika mbali zaidi. Kitu cha muhimu cha kujifunza kutoka kwake Rihanna, huanza na ndoto, lakini mafanikio yanakuja kwa maamuzi ya kila siku. Mazingira ya umaskini si kikwazo, bali ni uwanja wa kuamka mapema. Kipaji bila ujasiri ni barua ambayo haijatumwa. Wanawake na wanaume wote wana uwezo wa kujijenga kama wataamua kuchukua hatua sasa. Ulikuwa nami daktari wa kujitolea Dr. Kevin JN wa Akilify Media. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare. Asante.